Yes man, on to the next one. Hii news kubwa kuliko ni P Mawenge pia anasema kwamba anaonea huruma sana wanaoshoot video za shilingi milioni 20 za Kitanzania kwa sababu tu wamepata wadhamini, kitu ambacho kinapelekea mwisho wa siku hiyo pesa ambayo wameinvest kwenye video hairudi hata kidogo, naishia kula hasara tu, yani hawarudishi hata milioni 5 kati ya milioni 20 ambazo waliinvest, au sio? Wengi wamekuwa kifake maisha, wanaishi maisha ya shida sana, mtu anakosa hata hela kula chips kavu, umeona, au kununua umeme kwenye majumba ambayo anakaa, lakini wamekuwa ni maarufu wa kupiga mapicha mengi sana kwenye mahoteli makubwa wakiwa location, afu baadaye wanapost kwamba I'm living my life, yeah. Umeona, sana nasema sio kitu poa, inabidi watu wajitambue na wafanye vitu ambavyo ni perfect. You know what? P Mawenge kwenye Inis.
Muziki wa P haujamlipa
Kumlipa kwa namna ipi una maana?
kwa maana ya kwamba anashindwa kusimama yeye kama P, kwa sababu tunachojua P jina ni jina kubwa mwanangu.
Ndio. Nachoongelea hapa sio kwa kila kinachofanyika kwenye mziki kirudi kwenye mziki. Wakati mwingine kinarudi kwenye maisha mengine. Ushaelewa? Kwa hiyo unatakiwa uchezeshe cha mziki kipatikane na cha maisha mengine kipatikane.
Nje ya muziki hatuna biashara nyingine,
Zipo ujasiriamali, tuna ma clothing lines, umeona tuna ma vitu mengi mengi.
lakini bado hazikufanyi uvimbe mjini.
No, zinanifanya nivimbe kwa namna yangu. Labda sio kwa namna hiyo.
Tunaposema oh yeah? Sio?
Sio kwa namna hiyo unaoisema, lakini kwa namna yangu navimba.
Oh yeah. Sasa tunaposema kwamba mimi kutoa video mpaka nijikusanye sana, tunamaanisha nini?
Maana yangu ni kwamba ili video hiyo ya kiwango kizuri, na hiyo video yenyewe unatakiwa uisimamie iende mahali pakubwa, kwa hiyo ni lazima uiwekezee sana. Ushaelewa?
Sasa mtu anakuambia anapiga video milioni 20, alafu ukiangalia jina lake na la P kama lake ni dogo kwa P. Hapo unatupa picha gani bro?
Wakati mwingine pia nawaonea huruma kwa sababu wanafanya video ya milioni 20 alafu anafanya show zote mpaka za huo wimbo unakuja ku expire zimemuingizia milioni 5. Kwa hiyo mimi kuna wakati pia nawaonea huruma. Yaani unajitutumua mpaka unapoteza nini niseme, unawapotezea watu walichowekeza kwako. Kwa hiyo mimi nafikiri mimi nipo kwenye wakati sahihi wa kufanya kitu kwa level yangu. Kwa hiyo itakapokuja uwekezaji pia nitacheza nao kwa namna hiyo. Yaani sitaenda kwa sifa kwa sababu wawekezaji wamekuja wana mabilioni kwenye maakaunti, niwaambie sasa hii video tufanye kwa milioni 50. No, kama hii video ni ya milioni 3 au 4 basi tutaifanya kwa milioni 3 au 4.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unakiri kabisa kwamba kuna sehemu unaona kabisa kwamba level jina la P na usanii wa P kuna ngazi ambayo haijafika kutokana na ukubwa ulionao.
Sidhani kama kuna ngazi sijafika. Labda hizo ambazo wewe unazisemelea sijui kwa kujivimbisha. Kufanyaje ulisema pale? Wewe kuvimba labda kwa ngazi hizo.
Kuvimba mjini. Jina kubwa mzee.
Kwa ngazi ya kisanaa
Mtu akisikiliza kama ile Piskali, akisikiliza hits hapo nyuma kuna ile rap ulitoa una mchana nikiwa pili, yani wanaamini kabisa ni nyimbo ambazo zingekulipa kwa asilimia kubwa sana.
ndo zinanilipa hivyo.
Lakini bado tunayaona maisha ya P ni yale yale.
Yapi sasa yale yale? Yaani wewe wapi ukayaona?
Yale tunayajua.
Wapi? Mimi maisha yangu mazuri kuliko hao unawaona kwenye TV na club unakutana nao juu.
Bwana, haki ya Mungu tena.
Trust me, iko hivyo.
Tunaishi kwetu.
Yaani sio tu tunaishi kwetu. Yaani tunaishi afu tunaishi na chetu.
Kweli?
Yaani hamna ile da bro bwana hapa da kama kodi imeyumba brother. Mimi sina hizo.
Oh yeah.
Yes, kwa hiyo mimi naishi kwa changu kabisa. Yaani kile unachokiona kwa P kinafanyika, ujue amefanya kwa pesa yake.
Okay.
Kwa hiyo maana yake inaniingizia hela. Sasa napata wapi? Mimi sina kazi nyingine.
Kwa hiyo tusikuone mnyonge.
Usinione mnyonge. Yaani sema labda sijaamua tu kwamba Tina sasa hivi uanze kunikuta kila kiwanja, hiyo ndo sijaamua.
Ukatutishia huko kwenye maiti.
Labda hivyo. Alafu hivyo viwanja vyenyewe siku hizi, zamani tulikuwa tunaogopana kwa sababu viwanjani kufika lazima uwe na mkoko na mnini. Sasa hivi unafika hata kwa Uber. Yaani wewe nenda tu kwa sababu mule uingie na gari yako. Unaacha huko parking, unaingia wewe tu. Kwa hata ukienda na Uber una bolo afu unarudi zako nyumbani. Kwa hiyo vitu vingine watu wanafanya tu kujiumiza, lakini mimi naishi vile ambavyo natakiwa niishi.
Okay.
Yes.
Ndio maana umeamua ujipunguzie mwenyewe matatizo mengi.
Kabisa.
Usifanye show off ambazo zinazidi uwezo wetu.
Yes, ambazo wewe huziwezi kiukweli kabisa.
Kwa hiyo anapoishi P yuko sawa na maisha yake.
Kabisa kabisa, yani analala vizuri, anakula vizuri, anapata mahitaji yote kwa wakati.
Sema tumezoeshwa show off nyingi, labda ndio maana tunaona unateseka.
Watu hiyo ndo inawajengea hofu. Hatuonani Instagram tukipost tumesimama hotelini. Si ushaelewa?
Ukiwa kwenye achi.
Ushansoma. Ambako hapo hotelini unaweza ukaenda kunywa juisi ya shilingi 2000, alafu ukapiga picha na nguo 8 tofauti, alafu ukaposti mwaka mzima.
Umeje?
Wale wanaoposti zile picha wanajua kuna wakati wapo ghetto ajala hata kiepe kikavu.
Kuwa serious.
Nakwambia hivyo, walialikwa sehemu akapiga mapicha afu akayarundika sehemu hivi.
Sema wallahi.
Si ushaelewa? Kwa hiyo sasa pale anaanza kuwaonesha, afu siku hizi location unaandika unaitaka. Wangezuia zile. Ingekuwa kila saa inasoma nipo ghetto Mwananyamala.
Sema wallahi.
Sasa unaweka yoyote unaoitaka location yetu, utakuta niko sijui Hyatt sijui we. Wana shida hao.
Wengi wao hawajauona mchana eh?
Tunasumbuliwa, yani zile message za da bro, nimeishiwa luku hapa, da mwanangu, nyumba nzima wananiangalia mimi tu, zamu yangu. Tunakutana nazo.
Alafu Instagram huko ukiangalia picha alopost
Wanavimba, lakini sababu sisi tunajua na tunajua ndo wameamua kuishi hivyo. Basi tunasaidiana, lakini sisi wengine sasa hiyo ndo hatuwezi sasa, ndo imetushinda.
imekushinda.
Kwa watu wanatuona kama wanyonge ni hapa.
Hamna.
Sisi wanyonge, yani hao wajanja ndo sisi tunaona wanyonge kwa sababu tunawasaidia sana.
Mnawafanya waishi mjini.
Kabisa.